Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Your Excellency, ile maneno tumeona hapa ilianza Friday. Regional Commissioner anaitwa Wilfred Nyagwanga ambaye ndio mtu ya mkono ya Fred Matiang'i katika mkoa huu, alikuwa ameita hii viongozi wa kanisa awashurutishe wasimamishe kanisa ya leo. Hao viongozi wakakataa, ndio ikapangwa hao viongozi. Huyu Sabina Chege anajiita mama ati maito wa county. Ucio nĩ maitũ, ucio nĩ maitũ, ucio nĩ maitũ. Wakapanga na Matiang'i atume vijana wachache walete furugu, ndio polisi waweze kuingilia wakuje wafuruge mkutano. Wakazunguka hapa Murang'a kutafuta vijana ya kuvuruga mkutano ya deputy president. Vijana wakasema wote ni mahasala, wakakataa. Ndio wameenda kutafuta watu Nairobi na wengine huko kwetu Nyeri. Wacha mimi niseme namna hii, mimi nimeaibika sana siku ya leo, na viongozi wa kanisa sisi tunaomba msamaha, kwa sababu sisi ndio tuliunda hii serikali, ndio tulipigia kampeni. Serikali ambaye tumeunda imetuma askari kutupa tear gas kwa viongozi wa kanisa, kwa mabishop na Wakristo na watoto na akina mama. Mimi niseme namna hii, I had my own suspicion for a long time that there are people in this government who pretend to work for Uhuru Kenyatta, but they are just undermining him and disrespecting him. I want to say mimi nimefanya kazi na Uhuru Kenyatta for many years, na mimi nataka niondolewe lawama. The Uhuru Kenyatta that I know, the one I have worked with, cannot order police to tear gas the Church of Christ. Huyu Matiang'i rais umeamini wewe atakuja kuharibu legacy yako, kwa sababu kusema tear gas itupwe kwa maaskofu, to the anointed men of God, to Christians, it is creating disaffection against the president and his government. Na nyinyi mnasema mnaunga yeye mkono. Na mimi niseme namna hii, wewe Fred Matiang'i, hata kama uko na njama ya kusimamisha William Ruto asikuje hapa katika Mount Kenya region, try other methods, shitua viongozi, tafutia hao makesi, wale utaweza kufunga ufunge, fanya jambo lolote huko nje, lakini kutupa tear gas ndani ya kanisa, wewe Fred Matiang'i utapata kiboko ya Mwenyezi Mungu. You think you are very important and you are very powerful that you don't even recognize God anymore kwa sababu ya ile power umepewa na Uhuru Kenyatta. Unaitumia vibaya. We have been told, polisi waliambiwa watupe tear gas hapa, wale Wakristo wakakataa. Wametafuta wengine, wale hapana jua Mungu ndio wametupa tear gas hapa. Na hata polisi wenyewe wanalalamika, wale Wakristo vile wanatumiwa. Matiang'i mwenyewe ndio alikuwa anapiga simu hapa giving directions vile hii kanisa itashurutishwa na itatawanywa. I want to tell you, Fred Matiang'i, from today this is the beginning of your downfall. What you have done today to discredit the Church of Christ, to tear gas bishops and men of God, anointed men of God, to discredit the altar. Wewe Fred Matiang'i, you think you are very powerful, lakini utakutana na kiboko cha Mwenyezi Mungu. Ile maneno iko ni kidogo sana. These people have been uttering intelligence reports. Wakipata report kwa ground ya kwamba William Ruto ndio watu ya Mount Kenya wameamua atachagua, wanapindua. Sasa wakiona akija, wanajua uongo wao itajulikana. And that is why they are trying to stop meetings. Ati William Ruto asikuje Mount Kenya. You may tear gas William Ruto, you may tear gas kanisa, lakini kutoa William Ruto kwa roho hii wa Kikuyu ni ngumu. Fred Matiang'i, if there is a new technology of a tear gas unaweza tafuta ya kupiga kwa roho za hii wa Kikuyu, uende utafute hiyo. And I'm telling you, Fred Matiang'i, wewe unatuma polisi, unatuma administration ati wakutafutie kura. Kura gani utapata kwa kutupia Wakristo tear gas?
Sasa wewe you have antagonized the church, you have antagonized everybody, na utakuwa na shida kubwa sana. Sisi tungetaka kuambia Rais Uhuru Kenyatta ambaye tunampenda rafiki yetu, Mr. President, look again and again and consider what this guy called Fred Matiang'i, what value he is bringing to your government. Because atafanya serikali ichukiwe na kila mtu. Because tabia ya leo hakuna Mkristo amefurahi. Na hiyo ni tabia ambaye hawezi kubalika. Na sisi tunajua wewe rais huwezi authorize anything like that one. Lakini watajaribu kurudikisha wewe huko ndani. Kwa hivyo mimi nikimalizia, andũ aitũ mũrĩ o kuo? Mwĩna njamba ĩno? Kwĩ mũndũ ũngĩruta njamba ĩno ngoro-inĩ cianyu? Ndĩmũrie atĩrĩrĩ, inyuĩ atimia tondũ mũrĩ atha nyingĩ rĩ, mũndũ mama no agũkĩrĩrie ngarĩ ĩgũkomeire, oe ngarĩ ĩyo mũkomerie? Inyuĩ kwĩ mũndũ ũngĩmũbanga? Nĩ mwebangire? Nĩ mwĩbangĩte na njamba ĩno? Ona yacambio, ona yaigĩrĩrwo igenyo, ona yetwo kĩrĩa getwo. Walikuwa wanaharibia huyu jina ati ya kusema ati oh, Ruto ni mwizi nini nini. Pesa ya corona ikiibiwa, William Ruto alikuwa hapo? Si wezi wamejulikana? Si wezi wamejulikana? Sasa hakuna hii Kenya mtu ajui mwizi ni nani, na walikuwa wanajaribu kusukumia huyu kiongozi, kumwekelea fitina. Wezi wamejulikana. Sasa kila mtu walikuwa wanasema mwizi ni mwizi, sisi nasema mwizi ni nini? Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega.